Kwenda na neno letu ambalo linakwenda kutuonyesha tunatafuta thamani ya upendo, na tunasema ya kwamba kuondoa chuki, sababu Mungu ametupa upendo. Mungu mwenyewe ametuonyesha upendo kati yake na sisi wanadamu, na vile vile kama chuki inakuja, tunatafuta tujue chuki inatoka wapi, na mizizi ya chuki ni Ibilisi, mizizi ya chuki ni Shetani, sababu Mungu yeye alitupa upendo na uwe na upendo tunaudumu. Tunakwenda kusema neno letu, msaliti ni nani? Tunakwenda kusema kuhusu msaliti ni nani. Tukiangalia katika Waamuzi 16:16 na mstari wake mdogo wa 17 inakwenda kutuonyesha na kutuambia kwamba usimwamini mtu yeyote hapa chini ya jua. Jina la Bwana libarikiwe. Usimwamini mtu yeyote hapa chini ya jua, sababu si kila mtu ambaye unaweza kumwamini, labda yule anaweza kuwa anakupenda. Kuna wengine ambao unawaamini, lakini wale bado ni wenye chuki na wewe, bado wale ni maadui wako. Lakini sasa wakuamini tu ni Mungu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Usimwamini mtu yeyote hapa chini ya jua, lakini uamini tu Mungu peke yake. Tukisema katika ule Waamuzi, inakwenda kutuonyesha habari ya Delila na Samson. Tukimwangalia jinsi Delila alivyokuwa na Samson, Samsoni alikwenda kumpenda sana Delila, akakuwa karibu na yeye, akatamani amuonyeshe haki, akatamani amuamini. Basi wakati alipokuwa na Delila, akakwenda kumuonyesha upendo wa dhati. Kumbe Delila ndani yake alikuwa mnafiki. Neno letu linasema ya kwamba msaliti ni nani? Usimwamini hata mtu yeyote. Delila akakuwa na hatua ya kumuoa Samson, lakini Samsoni sababu ya kupenda alikwenda kumpatia uaminifu, akamwambia kila kitu. Delila akakuja, niambie siri zako, sababu unaona mimi nakupenda. Mjue kama wale wamama wanapopenda, uwe ange na mapendo, uwe ange na mapenzi. Si kila penzi ambayo unaweza liona linakuwa na baraka, kuna kuwa penzi zingine ambazo zinakuwa zinaangamiza. Delila akamsogelea sana Samsoni, akaregea sana kama vile gisi mnajua wale wamama wanavyoregea. Akaregea sana Samsoni, akaregea. Na wakati Delila aliporegea sana, kumbe alikuwa mnafiki wa Samsoni. Ikafikia hatua Samsoni akakwenda kumwambia siri ya maisha yake, na wakati alipomwambia siri ya maisha yake, hapo hapo ilikuwa mwanzo na chanzo ya kifo cha Samsoni. Sababu gani alikwenda kumwamini mwanadamu akashindwa kumwamini Mungu? Jina la Bwana libarikiwe.